Na kama ndio mara yako ya kwanza kufungua video yetu, basi nakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, kwa sababu kwa kuwa mwanafamilia wa Fafanuo basi utaweza kujifunza mambo mengi sana kupitia chaneli hii. Nikwambie siku ya leo tutakwenda kujifunza ni maswali gani ambayo ukimuuliza mwanamke utamfanya apate hamasa ya kuweza kushiriki tendo la ndoa na wewe. Yawezekana umemtongoza mwanamke na amekubali kuwa mpenzi wako, lakini kumweleza kwamba unahitaji kushiriki naye tendo la ndoa ikawa ni issue, ama huenda the way ambavyo amejiweka yeye inakuwa ni ngumu sana kuweza kumuingia kwa namna moja au nyingine, na ukamweleza kwamba ni nini ambacho unakihitaji kwake na si kingine ni kuweza kushiriki naye tendo la ndoa. Sasa leo nakwenda kukufundisha maswali ambayo ukimuuliza mwanamke kwanza yatamnyegesha, yani yatamfanya apate hari au hamasa ya kushiriki tendo la ndoa na wewe. Karibu sana, tuanze. Meseji ya kwanza au swali la kwanza ambalo utaanza kumuuliza mwanamke, kwanza kabisa hakikisha wakati unaanza kumuuliza mwanamke maswali haya, kuwa na uhakika kwamba wakati huo hafanyi kazi yoyote, yani yupo amekaa, huenda ni muda ambao unaamini kwamba amelala. Ni muda mzuri sana kama atakuwa amelala, then wewe utampigia simu muulize maswali haya ambayo nitakwenda kukueleza hapa. Swali la kwanza, muulize uko peke yako? Swali hili linaeleweka kuuliza kama yuko peke yake na hana kitu cha kufanya nyumbani. Akijibu yuko peke yake, mjibu kwa kumwambia kuwa unatamani sana ungekuwa karibu yake. Narudia, muulize uko peke yako? Swali hili linaeleweka mno, na kama yuko peke yake na hana kitu cha kufanya, atakujibu, na hapo wewe mwambie unatamani sana na wewe ungekuwa umelala pembeni yake. Kisha baada ya hapo muulize swali lingine, unafanya nini saizi? Baada ya kumuuliza swali hilo, atakujibu kitu ambacho anakifanya, na kwa kuwa umejihakikishia kwamba kwa muda huo yeye atakuwa labda amejilaza au amekaa anatizama television, basi fanya kumuuliza hivi kwa umakini ili ujue kama yuko huru au vipi. Kama ana kazi, basi itakuwa ni vigumu kwake kumakinika na mpango ambao wewe unao. Kwa hivyo hakikisha wakati unataka kuwasiliana na mpenzi wako ambaye unahitaji kumuuliza maswali ambayo yatamtia hamu, basi hakikisha muda huo yeye yuko free. So hakikisha kuwa hayuko busy na kazi yoyote. Wanawake wengi hupenda kusema kuwa wako kitandani, hawana kitu cha kufanya. Basi kama mwanamke atakujibu kwamba yupo kitandani na hana kitu chochote cha kufanya, yani ametulia tu na yupo chini anachati na wewe, basi unaweza ukamuuliza, vipi Mai, umevaaje? Yani umevaa nini? Huenda akakujibu kwamba nimejifunga kanga tu, ama labda nimevaa chupi tu, ama the way atakavyokujibu ndipo utakapoamua cha kufanya. Hapo inabidi usubiri kwanza akujibu. Unajua mwanamke wakati unachati naye ama wakati umempigia simu, yani majibu yake yeye ndiyo yatakupa wewe mwelekeo wa kuendelea kule ambako unahitaji ama kubadili mwelekeo. Kama atakuwa na kujibu majibu ambayo hayako kama vile ambavyo wewe ulikuwa unatarajia, hapo unaweza ukatafuta wakati mwingine, kwa sababu huenda siku hiyo hayupo kwenye mudi ya kuchati kimahusiano, kwa sababu kuna wakati mtu unaweza ukawa na stress kutokana na maisha, ama unaweza ukawa una mawazo ya vitu mbalimbali. Kwa hivyo hakikisha wakati unachati naye ama umempigia simu, unapomuuliza maswali haya, zingatia kwamba majibu ambayo atakuwa anakupa. Kama atakupa majibu ambayo ni ya kukufanya uendelee kumuuliza maswali, basi endelea. Kwa hivyo muulize kwamba wewe umevaa nini wakati umeenda kulala, yani umevaa nini sasa hivi? Swali hili litamfanya atulie kwa muda kidogo, kwa sababu atakuwa anatafakari sana. Nikwambie kwamba hili ni swali lenye shauku kwa mwanamke ambaye tayari amejilaza kitandani. Hili ni swali ambalo litamwongezea mwanamke shauku ya kuendelea kuchati na wewe. Kama atakuambia mavazi ambayo amevaa. Mara nyingi mwanamke ambaye ameanza kuvutiwa na meseji au maswali ambayo unamuuliza atakupa ushirikiano mzuri sana. Anaweza akakwambia labda nimelala na bikini tu, ama nimejifunga kanga tu, ama anaweza akakwambia jibu lolote ambalo linakupa wewe hamasa. Hapo baada ya mwanamke kukujibu hivyo, hapo unaweza ukaanza kumwambia maneno fulani mazuri ambayo unahisi atamfurahisha sana. Baada ya kukwambia kwamba amevaa nini, unaweza kwa mfano ukamwambia du, yani baada ya kunijibu hivyo sipati picha, na the way ulivyo mzuri umbo lako na jibu lako ambalo umeniambia umevaa, labda umevaa bikini ama umejifunga kanga tu, sipati picha. Najua wewe ni mzuri sana na natamani sana ningekuwa karibu yako nipate kushuhudia uzuri wa umbo lako. Maneno kama hayo kwa kweli yatamfanya mwanamke azidi kumakinika na stori ambazo unampigia, ikiwa ni pamoja na maswali ambayo wewe unamuuliza. Kwa hivyo unaweza ukaendelea kutia chumvi kwa namna gani ambavyo umevutiwa na jibu lake, kwa sababu wanawake huwa wanapenda kusifiwa tena kwa maneno mazuri ya kimahaba. Usiishie hapo, nenda mbali zaidi. Endelea kumuuliza kwamba hivi Mai, kama ningekuwa karibu yako wakati huu, wewe huwa unapenda kupapaswa sehemu gani? Labda ni sehemu gani ambayo ungependa mimi nikuguse? Swali hili litazidi kummaliza mwanamke, kwa sababu kama ukimuuliza tu yeye ataanza kufikiria namna ambavyo wewe utampapasa kwa ufundi wa hali ya juu, kwa sababu tu hapo atakuwa ameshapata picha ya namna gani ambavyo siku ambayo atakuwa na wewe kitandani utakavyokuwa unamfanyia. Kwa hivyo bado itategemea na jibu la mwanamke, kwa sababu hapo mwanamke atakujibu labda mimi huwa napenda sana kuchezewa chuchu, labda anaweza akakwambia natamani sana ningekuwa karibu yako, labda unichezee mapaja ama chuchu ama sehemu yoyote ambayo atakujibu yeye. Kama akikujibu sehemu ambayo huwa anapenda kuchezewa, ujue hapo bado yupo sambamba na wewe kwa kile ambacho ni dhamira yako, anakuwa bado hajatoka nje ya reli. Kwa hivyo hapo inatakiwa uendelee kumdadisi zaidi na kuendelea kumpa maswali ambayo yataendelea kumnyong'onyesha azidi kupandwa na hisia, na hakikisha wakati unawasiliana naye, kama unaongea naye kwenye simu, tumia sauti ya kimahaba, usiongee kwa kupayuka payuka. Unajua zipo sauti ambazo huwa zinanyegesha, zipo sauti ambazo ukiongea na mwanamke basi anatamani sana kuwa na wewe wakati huo. Sio kuongea kwa kupayuka, tumia sauti ya kimahaba bana, kwa sababu wewe ndo mpenzi wake. Haina haja ya kuongea sauti za kupayuka payuka wakati unahitaji kumuonesha dalili ambazo zitamfanya naye apate hulka ya kutaka kushiriki tendo la ndoa na wewe. Endelea kumuuliza maswali kama haya. Sambamba na swali hilo, usiache kuendelea kumuuliza maswali ambayo ni ya kumvutia. Hebu endelea kumuuliza maswali kama haya. Muulize, hivi unavyojiona wewe na umbo lako, ni nguo gani nyingine ambazo huwa ukivaa unakuwa sexy zaidi, yani unakuwa na mvuto zaidi? Hapo sasa mfanye aanze kuongea mambo na nguo ambazo akizivaa zinamfanya kuwa sexy ama zinazomrembesha zaidi. Atajieleza vile alivyo yeye. Hapa utakuwa unamsoma akili yake. Iwapo ataweza kustahimili chati yako, ukitaja anapenda kuvaa kanga, jaribu kuichafua akili yake kwa kumuuliza iwapo amenyeshewa na mvua akiwa amevalia kanga, huwa anajihisi vipi? Kwa kweli maswali kama haya yatamfanya aanze kufikiria vitu ambavyo vinaamsha hisia zake zaidi, kwa sababu ni maswali ambayo yanampa hamasa mwanamke ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia endelea kumuuliza, hivi kama hapo ulipo ungekuwa na mimi, ungetamani nianze kwa kubusu sehemu gani? Kwa sababu mimi natamani siku moja nije kuwa pembeni ya kitanda chako na niupapase mwili wako kila sehemu, nihakikishe nagusa hisia zako na nihakikishe nakuridhisha. Hebu niambie, kama nikija hapo sehemu ambayo wewe umelala, unadhani ni sehemu gani ambayo ungependa nianze kukukisi? Basi hapo utaendelea kuisoma akili yake. Anaweza akakwambia kwamba mimi natamani sana uanze mdomoni, kwa sababu hapo ataanza kuimagine namna ambavyo siku mkikutana utakavyoanza kumpa mahaba ama utakavyoanza kumuonesha ufundi wako. Kwa hivyo ni maswali ambayo yataendelea kumlegeza zaidi. Lakini usiishie hapo, endelea kumuuliza maswali ambayo yanammaliza zaidi mwanamke. Muulize, hivi kama ukiwa na mimi ni sehemu gani ambayo utapenda kuipapasa katika mwili wangu, ama ni sehemu gani ambayo unaipenda katika mwili wangu? Hapo mwanamke ataanza kukufikiria ulivyo, na anaweza hata akakuvua nguo kwenye fikra zake, then atakujibu labda anapenda kifua chako, ama anapenda tumbo lako, ama yeye atakwambia labda anatamani achezee sana sehemu zako ambazo ni sehemu ya katikati ya mapaja yako. Nadhani watu wazima hapo mtakuwa mmenielewa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vitamfanya mwanamke azidi kuwa romantiki zaidi na azidi kukufikiria na atamani kuweza kushiriki tendo la ndoa na wewe. Lakini endelea kumuuliza maswali. Hivi Mai, wewe huwa unapenda staili gani pale ambapo unafanya mapenzi? Hapo anaweza akakaa kimya kidogo, kwa sababu wanawake wengi swali kama hili huwa linakuwa gumu kidogo, lakini wewe endelea kumsubiri tu. Akijibu hapo utaendelea kuisoma akili yake. Atakujibu labda mimi huwa napenda sana staili fulani na huwa inanipa raha zaidi. Kwa hivyo maswali hayo pia yataendelea kumzuzua mwanamke, yataendelea kuichanganya akili ya mwanamke, na hapo mwanamke atazidi kutamani kuja kuwa karibu yako, kwa sababu atatamani sana, kwa sababu wewe unakuwa umemjua vizuri, amekwambia hadi ni aina gani ya staili ambayo yeye huwa anaenjoy sana anapokuwa na mwanaume. Basi hapo mwanamke fikra zake zitaenda mbali sana na atazidi kukufikiria zaidi, na ataanza kuwaza namna gani ambavyo ataweza kukutana na wewe. Na hapo wanawake wengi huwa wanaanza kupandwa na hisia za kushiriki tendo la ndoa. Lakini endelea kumuuliza maswali. Mai, vipi wewe unapoenda kulala huwa unapenda kuvaa boxer ama chupi? Hili ni swali la kumchanganya tu. Akikujibu anapenda boxer, mwambie amevalia boxer gani hapo alipolala, ama akikwambia chupi, muulize amevalia chupi ya rangi gani. Basi aina ya nguo pamoja na rangi ambayo mwanamke atakwambia ameivaa, onesha ni kama wewe pia umevutiwa nayo sana. Yaani mwambie kwamba wewe pia huwa unapenda sana aina ya nguo ambayo ameivaa. Hali hiyo itazidi kumzuzua mwanamke, kwa sababu ataona ni kama amekutana na mtu ambaye aliumbwa kwa ajili yake, na ndio maana anavutiwa na kila kitu ambacho yeye anakipenda. Lakini pia hapo nenda mbali zaidi, unaweza kumpigisha stori za hapa na pale kwamba labda usiku uliota umelala naye, ukampapasa, ukamtomasa, ukamchezea labda matiti, ukanyonya kila sehemu. Hapo watu wazima mtakuwa mmenielewa. Endelea kumpigia stori za kimahaba zaidi wakati unaongea naye, na mwambie kwamba unatamani sana siku moja ije kutokea kweli kama ambavyo uliota usiku. Hapo mwanamke utazidi kummaliza zaidi. Yaani wakati huo usiku kama utakuwa unamuelezea kwa kutaja majina ya viungo ambavyo ni viungo vya ambavyo wanatakiwa kuviona watu wazima, hapo wanawake wengi huwa wanaingiwa na hamu, yani wanaingiwa na haja ya kushiriki tendo la ndoa, na hapo mwanamke anaweza akapandwa na mizuka akaanza kusema da, natamani sana ningekuwa karibu yako, na hapo mwanamke ataanza kuitamani sana siku moja uweze kushiriki naye. Lakini pia wakati unachati naye, onesha unamuuliza maswali ambayo yanaonesha dhamira yako ya dhati, namna ambavyo unatamani kushiriki naye tendo la ndoa. Nenda mbali zaidi. Baada ya kuongea naye kwa muda huo, utakuwa umeijua akili yake namna ambavyo ipo, kwa sababu ukijua saikolojia ya mtu hakuna kitu ambacho kitakusumbua. Baada ya hapo, anza kumwambia namna ambavyo utamfanyia siku ambayo utakutana naye. Unaweza ukaanza kumhadithia vile ambavyo utamfanyia surprise, labda siku hiyo ambayo mtakutana naye ndani ya chumba, labda utamkumbatia, utampiga mabusu sehemu za pembeni ya shingo, utamnyonya mate, labda utamchezea matiti, utamfanyia utundu wote pamoja na uchafu wote ambao huwa unafanyika kwenye mapenzi. Hapo mwanamke ataanza kuvutiwa sana na kutamani kuweza kushiriki tendo la ndoa na wewe. Mweleze stage moja baada ya nyingine, then mweleze mpaka mwisho itakavyokuwa, hadi dhamira yako ya ambavyo utataka umfanyie. Labda dhamira yako unataka umchezee mpaka alegee, ashindwe kuongea, endelea kumsimulia itakavyokuwa. Mwanamke hapo ataanza kuvutiwa sana na wewe, na kama ni usiku, yawezekana usiku huo mwanamke hatolala, atatamani uendelee kuchati naye tu, kwa sababu atakuwa amepandwa na mizuka ya kutaka kushiriki tendo la ndoa na wewe. Mdatishe kwa maneno mazuri, lakini pia muelezee namna ambavyo utamfanyia. Vitu hivyo tu vitamfanya mwanamke aanze kuvutiwa sana na atamani siku moja muweze kukutana naye kimwili, kwa sababu atakuwa ameshaona wewe ni fundi sana. Yote haya unaweza ukayafanya kwa kumtumia mwanamke SMS, lakini pia unaweza ukayafanya kwa kumpigia mwanamke simu. Ni namna ambavyo unaona wewe inafaa. Na mimi kwa leo naomba niishie hapa. Naamini kwa namna moja au nyingine kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza, na nikuombe kama ndo mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi subscribe ili ujiunge kwenye familia makini zaidi, yani familia ya Fafanuo Media. Mpaka hapo mimi sina la ziada zaidi ya kusema bye, na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana, na ninashukuru kwa ninyi ambao mnaendelea.